Harambee Stars inavyojiandaa kuhakikisha kwamba mechi ya usiku wa leo inatoka na ushindi. Tunasubiri sana kuona itakuwaje, lakini la muhimu ni kwamba kama Wakenya, utaifa wetu tunaweka pamoja kuhakikisha kwamba timu ya taifa inasimama imara kushinda mechi hiyo ya kwanza ili kujipa nafasi nzuri ya kufuzu dimba la kombe la dunia mwaka 2026 nchini Marekani, Mexico na vilevile Canada. Kwingineko ni kwamba mchezaji nyota wa timu ya taifa Malkia Strikers na timu ya Kenya Pipelines Triza Atuka amesema kwamba mazoezi ya timu yake katika mashindano ya humu nchini yameipatia nafasi kubwa sana wao kushinda the Oilers, kuhakikisha kwamba wanaibuka washindi kwenye mashindano ya ubingwa bara Afrika ikiwa ni zoni ya tano yaliyoandaliwa nchini Kigali, Rwanda. Timu hiyo ilipoteza ushindi ubingwa huo mwaka jana, lakini mwaka huu wakasema kwamba lazima wangeitandika timu ya Rwanda Revenue Authority seti 3 bila jibu kutua taji hilo.
Indeed, it was a great final. It was a final because the level today was high and the Rwandan team was our the opponent. Yeah.
And the entire tournament, how has it been for you guys and what have you picked from it?
The tournament has been great. We didn't think being our first time it will be this way, but at least we've seen how it is, and I think we like it. It has helped us also to improve in so many things, and the level has gone up, especially from the Rwandan teams, and it means that when we go back home, we can't sleep because it means that teams are coming up. So we are so happy that we have won our first appearance here, but it wasn't easy, but we really thank God that we have won.
Yeah, when you look at the game you played today, you had already played RRA. What was the difference between the two games?
I think they went and studied our matches because today they tried to block our quick attacks, because before we really gave them a hard time with speed, but this time they were trying to start from the middle, going to the wings, and also they were trying to attack the touch out. So they made some differences in their match today, unlike the other time, which is good because it means that they are also learning and improving. So we also had to compose ourselves and study them, what they are doing, so that we can also settle and find another game plan. Kwetu sisi kama Pipeline, ilikuwa goli yetu tushinde kwa mara ya kwanza, na nyumbani walikuwa wanatarajia kikombe, na tunafurahi hatujawaangusha, pia sisi hatujajiangusha, na tunashukuru kwa organizers. Na mimi kama mchezaji ninge wish teams mingi zingeweza kuhudhuria, kwa sababu hiyo ndio itafanya tupande zaidi kama Afrika kwa michezo. Kama ukiangalia Europe wako na championships mingi, so kutoka kwetu kuwa na championship mingi ndio itafanya level yetu ikuwe juu, juu kila mmoja ukija kuna kitu unajifunza, una learn. So next time unakuja mkiwa wazuri zaidi.
Kwa baadhi ya wachezaji ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Triza Atuka ambaye amekuwa nje kwa jeraha kwa muda mrefu, anakuja anacheza mechi hii na kisha baadaye anashinda taji. Pamela Adhiambo alitajwa kama mchezaji bora wa kike na mchezaji bora, mshambulizi bora na vilevile hatari zaidi katika ushambulizi wake uliosaidia.